Msongo wa mawazo, kwanza msongo wa mawazo ni nini? Msongo wa mawazo ni shinikizo katika kiakili au kihisia linalompata mtu pale anapokuwa anakabiliana na kitu fulani ambacho kimemtokea. Inawezekana ni changamoto imejitokeza. Kwa ile shinikizo analopata katika swala la utatuzi, anaweza akawepo katika hali ya msongo wa mawazo. Kunaweza kuwa kuna msongo wa mawazo wa kipindi kifupi, inaweza kuwa kuna msongo wa mawazo katika vipindi vipindi, au msongo wa mawazo ambao unakuwa kwa kipindi kirefu, kwamba huyu mtu amepata jambo limemtokea, inawezekana ni changamoto kibiashara, kimahusiano, changamoto za kikazi, zimemletea kwa maana mzigo mzito katika kutatua au zimemlemea. Mwingine anaweza akajikuta hali hii ikawa katika kipindi kirefu. Sasa inapokuwa katika kipindi kirefu kinaleta athari sasa katika afya ya akili ya mtu, na hata kuleta pia wakati mwingine kuchochea baadhi ya magonjwa ya akili kujitokeza. Inaweza ikaleta athari katika kitabia, mtu akaanza labda kujitenga, ufanisi wa kazi yake ukashuka. Kuna mabadiliko ya kihisia pia yanaweza kujitokeza, mtu kujihisi mpweke, kujihisi hali ya kujiumiza. Mwingine anaweza hadi akatawaliwa na mawazo pia ya kukatisha maisha kutokana na hali ambayo anapitia yamekuwa ni mazito kwake kuyatatua, anaweza kupata hizo changamoto. Lakini anaweza kupata pia mabadiliko katika swala la akawa anashindwa kupumzika au anashindwa kulala, mabadiliko ya ulaji. Lakini mwingine anaweza akajikuta anaingia kwenye matumizi sasa ya vilevi, kwa sababu yale anayopitia ameona hayapatii utatuzi, akajikuta anatumia pombe kupitiliza, akatumia na aina nyingine za vilevi. Kwa na wakati mwingine unakuta kwa mfano nikiongezea hapo, wakati mwingine wanaume wanakuwa wanashindwa kuyazungumza yale anayopitia kwa sababu vitu vingi vinachangia. Jamii haijaandaa hivyo mwanaume kujieleza, lakini pia mwingine anaweza akajihisi aibu kwamba nikisema watu watanionaje. Kwa hiyo anapambana mwenyewe, anaingia kwenye matumizi ya vilevi, ufanisi wa kazi yake unashuka, akili inashindwa kutulia. Kwa hiyo moja kwa moja atakuwa anashindwa kufanya vizuri au kutulia kwenye majukumu mengi anaweza ambao awali alikuwa anaweza kuyafanya.